Michael Jackson maarufu kama MJ, mmoja kati ya wanamuziki ambao walitikisa dunia enzi ya uhai wake. Hii ni Abelvil TV, mimi naitwa Emmanuel Matias, nikusihi tuwe sote kutoka mwanzo mpaka tamati ya kipindi hiki. Michael Jackson alizaliwa tarehe 29 Agosti mwaka 1958. Ni mtoto wa 8 kati ya watoto 10 wa mzee Joe Jackson na Catherine Jackson. Alikuwa na dada watatu ambao ni Rabi, Latoya na Janet, huku kaka zake ni Jackie, Tito, Jermaine, Marlon, Randy na ndugu yake mwingine aliyeitwa Brandon ambaye alifariki muda mfupi baada ya kuzaliwa. Alianza kuimba akiwa na umri wa miaka 5 akiwa na kundi la Jackson 5, kundi la kifamilia, kwani waimbaji wote katika kundi hilo walikuwa ndugu zake wa damu. Kundi hilo lilifanya vizuri sana nchini Marekani na dunia nzima kwa ujumla. Jackson hakuwa na mahusiano mazuri na baba yake Joe Joseph Jackson. Aliwahi kusema kuwa alikuwa na kawaida ya kumchapa Michael wakati akiwa mtoto, na Michael aliwahi kulalamika kuwa baba yake alikuwa akimnyanyasa kwa kumpiga hasa wakati wa mazoezi, ingawa aliwahi kukiri kuwa mafanikio yake kwa kiasi kikubwa yamechangiwa na baba yake mzazi. Mwaka 1968 Bobby Taylor na The Vancouver waligundua kundi la Jackson 5, ambapo kundi hilo likasaini na Motown Records na walifanikiwa kurekodi ngoma kadhaa na kundi hilo. Ngoma hizo ni kama ABC, I Want You Back, I Will Be There na nyinginezo. Walirekodi album 14 na Motown na Michael alirekodi album 4 za solo. Jackson 5 walikaa na Motown mpaka ilipofika mwaka 1976 ambapo walidai wanataka uhuru wa kisanii, na baada ya hapo wakaenda kusaini na Epic, na kundi hilo lilibadilisha jina kutoka The Jackson 5 na kujiita The Jacksons, na walirekodi album 6 kutoka mwaka 1976 mpaka mwaka 1984. Mwaka 1977 Michael alikutana na mtayarishaji wa muziki maarufu enzi hizo Jones chini ya Epic Record, akarekodi albamu inayoitwa Off the Wall ambayo ilifanya vizuri sana katika chati za Marekani. Mwaka 1982 Wacko Jacko alirelease albamu ambayo inasemekana ni albamu ambayo imeuza sana kuliko albamu yoyote duniani, inaitwa Thriller. Ndani ya albamu hii kulikuwa na single 7 ambazo zilihit sana dunia nzima. Albamu hii iliuza kopi milioni 50 dunia nzima. Alifanya kazi na the best producers na directors na kufanikiwa kutengeneza music video ya Thriller ambayo mpaka leo budget ya kutengeneza music video hiyo haijawahi kuvunjwa na msanii yeyote duniani. Mwaka 1984 Wacko Jacko akavunja rekodi kwa kutunikiwa tuzo 8 za Grammy ndani ya usiku mmoja. Tuzo hizo zilitokana na albamu yake ya Thriller na kitabu chake cha T Storybook. Disemba 9 ni mwaka 1984, katika concert ya mwisho ya Jackson 5 iliyoitwa Jackson Victory Tour, Wacko Jacko akatangaza kuwa anajitoa kutoka kundi hilo na atakuwa anafanya kazi zake binafsi. Mwaka 1987 Michael Jackson akarelease albamu yake iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu na mashabiki wake duniani kote. 1988 MJ kwa mara ya kwanza aliandika autobiography, tunasema tawasifu, yaani kitabu ambacho alizungumzia maisha yake kutoka utotoni na kazi yake ya muziki. Tawasifu hiyo iliitwa Moonwalk. Mwishoni mwa miaka 80 MJ alitajwa kama msanii wa decade, yaani msanii bora aliyefululiza kwa takribani miaka 10 mfululizo bila kunyang'anywa kijiti chake cha ufalme. 1991 MJ alisaini mkataba na kampuni ya Sony Music, ambapo inasemekana ni mkataba mkubwa kuwahi kusainiwa na mwanamuziki enzi hizo. MJ akatoa albamu yake ya 4 maarufu kama Dangerous. Mwaka 1992 akaanza kupiga tua kwa mara nyingine, na safari hii Akazungukia nchi ambazo hazikuwahi kutembelewa na mwanamuziki yeyote wa pop na rock, ambapo aliunda foundation ya kusaidia watoto maskini dunia nzima. Foundation hiyo ilifahamika kama Heal the World Foundation. Safari hii alifanikiwa kufika mpaka nchini Tanzania. Nadhani kama mnakumbuka, alifika pale katika hoteli ya Kilimanjaro jijini Dar es Salaam. 1994 MJ alimoa Lisa Marie Presley, mtoto wa Elvis Presley, na ndoa yao ilidumu kwa takribani miezi 19 tu, na kila mmoja kutalikiana na mwenzake mwaka 1996. 1995 MJ akarelease double album ambayo aliita History. Nusu ya albamu hii ilikuwa ni ngoma mpya na nusu iliyobaki ilikuwa ni Greatest Hits. 1996 alioa kwa mara ya pili, na safari hii bahati ilimwangukia Debbie Rowe ambaye alikuwa ni muuguzi. Walikutana na MJ katika hospitali aliyekuwa akifanya kazi Debbie, na inasemekana MJ alienda kutibiwa. Pamoja walifanikiwa kupata watoto wawili ambao ni Paris na Prince Michael. Mwaka 1997 MJ alirelease remix album iliyoitwa Blood on the Dance Floor. Mwaka 2001 MJ alisherehekea miaka 30 ya kufanya kazi kama solo artist na alipiga show jijini New York na wasanii kibao wa kizazi kipya ambao walirudia kupiga ngoma zake zile zile. Mwaka 2001 MJ alitoa album nyingine iliyoenda kwa jina la Invisible. Ndani yake kulikuwa na single kama You Rock My World pamoja na Cry. Mwaka 2003 MJ akaachia single mpya One More Chance. Mwaka 2009 March MJ akatangaza comeback tour ambayo ilitakiwa kupigwa Arena jijini London mwezi wa 7. Ilipanga kupiga tour kwa siku 10, lakini wadau wakataka ongeze siku 50 za tour. Zaidi ya tiketi 750,000 ziliuzwa, na tiketi zote hizo ziliuzwa dakika chache tu baada ya kutangaza. Na anayejua kesho na ya Mungu ni mengi. Hivyo ndivyo tunavyoweza kusema. June 25 mshumaa ukazimika ghafla kwa ugonjwa ambao kitaalamu unajulikana kama cardiac arrest. Familia ya MJ ilitangaza kuwa the greatest singer of all the time amefariki dunia. Utakumbukwa daima MJ kwa mchango wako uliotoa kwa watu weusi dunia nzima. Upo nasi kimwili, lakini bado upo nasi kimuziki. Bado muziki wako unatamba duniani. Bado muziki wako unafanya vizuri, na bado kila uchao watu wengi wameendelea kukufanya wewe kama jicho lao la kuingia katika sanaa na kutamani kufanya mengi kama ulivyofanya wewe. Tamati ya kipindi hiki ndo maandalizi sahihi ya kipindi kijacho. Mimi naitwa Emmanuel Matias, mtangazaji wa makala hii. Tukutane tena katika makala ijayo. Hii ni ABELVIL TV, the Island of Hot News. Nikutakie wakati mwema na kwaheri kwa sasa.